Mtazamaji, mbali na kwamba kutakuwa na uchaguzi mdogo kule Garissa mjini, Elgeyo Marakwet, pia kutakuwa na uchaguzi mdogo kule Kandara, kaunti ya Murang'a, ambapo mwenzangu Tumelita Oletenge yupo kule na atakuwa anatujuza zaidi hapo kesho akifuatilia uchaguzi huo mdogo, mtazamaji. Na sasa tukiendelea mbele ni kwamba viongozi wa Nyanza na Magharibi wameendelea kukashifu matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuhusu mipangilio ya jiji. Viongozi hao wanamtaka Gachagua kukoma kuingilia masuala ya kaunti ya Nairobi, wakisema huenda ikaathiri utendakazi wa gavana Sakaja. Zakius Mwasame na maelezo kamili.
Wakizungumza nyumbani kwake aliyekuwa mwaniaji wa urais kwa tiketi ya Roots Party Profesa George Wajackoyah katika eneo bunge la Matungu, gavana wa Siaya James Orengo na mwenzake wa Kakamega Fernandes Barasa walielezea masikitiko yao kwa matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakisema kamwe hayafai kutoka kwa kiongozi wa cheo chake. Sasa wanasema Gachagua hafai kuingilia usimamizi wa kaunti yoyote, wakidai kwamba atatatiza utendakazi. Aidha, wanasema Gachagua anafaa kuwa chombo cha uenezaji amani kikatiba, na hivyo kujihusisha kwake na maslahi ya jamii moja kunaibua maswali ya iwapo anafaa kuhudumu katika afisi ya naibu wa rais au la.
We have 48 governments. Na constitution inasema kila government is distinct. Sakaja ni mtoto wetu, ako na damu ya Waluhya. Si namna hivyo? Mtakubali deputy president aendelee kuonea Sakaja? Mtakubali kweli?
The constitution is very clear on the mandate of counties. We are distinct. In as much as we are interdependent, but on matters governance, please give Sakaja an opportunity to serve the people of Nairobi.
Kiongozi ya County Government of Nairobi City ni ndugu yangu Sakaja, kijana shupavu sana, na yeye pia alipata kura kutoka sehemu zote. Kwa hivyo kama kuna shida katika Nairobi, Sakaja can only talk president to president, Ruto to Sakaja, not Ruto's assistant.
Viongozi hao aidha wameirai Wizara ya Fedha kutoa mgao wa fedha kwa kaunti wakati ufaao ili kuwezesha utekelezaji wa ugatuzi bila mushkili wowote.
The National Treasury must release the delayed financing of counties starting from October, November and December. Hii itawezesha maendeleo ambayo tumepanga kama magovernors kufikia watu wetu mashinani.
Hata sasa hivi nimeshamwelezea ile pesa ya Siaya haijafika, akasema tukitoka hapa nitapiga simu, na najua simu yake itafanya kazi.
Zakius Mwasame, NTV.